Habari zaidi kutoka Vatikani zinabainisha kwamba Baba Mtakatifu Francisko Jumamosi tarehe 19 Desemba 2020 amepokea hati za utambulisho kutoka kwa Mheshimiwa Carlos Antonio Cordero Suarez, balozi mpya wa Honduras mjini Vatikani. Balozi Carlos alizaliwa kunako tarehe 30 Julai 1948. Ameoa na kubahatika kupata watoto sita. Amebahatika kupata shahada ya uzamivu kwenye masuala ya kemia kunako mwaka 1973. Ni mtaalamu aliyetaalaumiwa katika masuala ya uchumi wa kampuni na kubahatika kuwa kamanda wa vikosi vya zimamoto. Kati ya mwaka 1974 hadi mwaka 1984 alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa duka la dawa la Corval. Kati ya mwaka 1985 hadi mwaka 1991 aliteuliwa kuwa ni mkurugenzi mtendaji wa miradi ya maendeleo iliyokuwa inatekelezwa na Consulpane Secplani. Kati ya mwaka 1991 hadi mwaka 1993 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya dharura kwenye tume ya kudumu ya Kopeko. Kati ya mwaka 1993 hadi mwaka 2002 aliteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa tume ya maendeleo kisiwani Baya. Kati ya mwaka 2003 hadi mwaka 2010 aliteuliwa kuwa kamanda wa vikosi vya zimamoto. Kati ya mwaka 2011 hadi mwaka 2012 alichaguliwa kuwa mshauri wa rais. Kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2020 aliteuliwa kuwa kamishna msaidizi wa tume ya masuala ya dharura Kopeko. Na tarehe 19 Desemba 2020 amewasilisha hati zake za utambulisho kwa Baba Mtakatifu Francisko mjini Vatikani. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.